Mikidadi. Mikidadi. Hebu njoo bana kwa hisani yako, na shida na wewe bwana. Njoo bana.
Nite bwana Mashaka.
Njoo bwana. Njoo bwana, nasemaje bwana?
Naam.
Njoo bwana na mazungu. Ya.
Pole sana kazi nzito.
Haya, ni habari?
Nini habari? Salama tu.
Salama. Habari za kazi?
Salama, naona umaji.
Ni maji bwana.
Rafiki yangu wewe, tia vibarua wakusaidia hii kazi, wewe tushakuwa watu wazima hivyo.
Itaniua. Bwana, jambo la kheri kwenda kwa kheri.
Haya,
Saiti yangu unaiona ile pale?
Hii hapa.
Hivi ndo nakusanya mawe sasa.
Ndio.
Sasa nasemaje bwana, nimekwama bwana na mazungumzo, nataka tukae tuzungumze. Huo mpango ninaotaka nasikia una wewe.
Mpango gani huo rafiki yangu?
Nitakuja kukwambia mimi, niambie pahali tu tukutane tuzungumze.
Aha. Sasa kwa hivi kwa muda huu tukutane pale Unity Restaurant.
Ehe. Unit rest.
Hapa pa Amani Fresh kwa hivi kidogo.
Yule. Mule ndani eh?
Mle ndani.
Wewe utakuwa mule ndani?
Mimi nitakuweko pale najisaidia kidogo kwa chakula.
Basi hamna tabu. Hamna tabu.
Usikawie, mimi nitakusubiri pale.
Sikawii bwana, usiondoke mpaka nije.
Mimi siondoki.
Haya inshallah bwana, asante.
Haya.
Haya, inshallah, asante sana.
Haya. Asante.
Sasa mimi dhali ukashaniambia hivyo, wala sina ukaaji. Msije nka yule ana mpango ule wa saruji. Tamfuata.
Checheni.
Cheche mama, je, salama?
Salama.
Haya.
Nataka nini tukutengenezee?
Mama, kwani kuna chakula gani hapa?
Na biriani, keki, chapati, sambusa, samaki, kipi tukutengenezee?
Mimi niletee sahani mbili biriani na soda mbili.
Sawa.
Haya, ni habari.
Salama tu.
Vipi ushagizia eh?
Nimeshaagiza.
Naona sahani mbili ndio maana nikaja nikuulize tena mzee.
Ndio, si kazi yako hiyo.
Haya, sawa sawa. Haya, tayari mzee.
Hiyo hajafunguliwa bado. Bado sahani moja na soda moja bado.
Naona mbili mzee bwana.
Wewe si kazi yako.
Haya, asante bwana. Naona leo maajabu bwana.
Hii si kazi yako, kwa unanipa wewe bwana.
Maana sahani mbili watu. Haya bwana. Hapa huduma zetu safi bwana, hazina matatizo. Mama, hebu kile kifungulio nipe opener. Asante. Na hizi soda zote mbili ifunguliwe pamoja mzee?
Fungua.
Au utakunywa moja moja?
Fungua.
Ah, sawa.
Sawa, wacha wewe.
Salamu alaykum. Bwana Mikidadi, ni habari?
Baba.
Salama.
Salama bwana.
Naam, haya.
Naam.
Lete habari.
Habari salama,
Aha. Haya ni habari bwana.
Habari salama alhamdulillah.
Nakuja hapo naambiwa keshaingia Unit Restaurant bwana.
Bwana.
Kumbe ndo anamokwenda kijichana, naambiwa kila chakula unachokitaka ndani kipo, na naona biriani,
Bwana. Sasa hii biriani ya maini hii.
maini,
Hii ya maini. Sasa hii sahani yako na hii soda yako.
maini.
Vipi?
Mimi sitaki kula bwana. Mimi bwana sitaki kula. Manake mimi bwana Mikidadi, mimi kama sijakaa na mke wangu tukala pamoja, mimi hata siwezi. Siwezi bwana Hamisi, wallahi lazima. Siwezi bwana Mikidadi kabisa.
Rafiki yangu basi japo soda. Japo soda unakokwenda hukujui bwana.
Mie sili hapa bwana, sili. Hata siwezi bwana.
Basi haya. Mimi kwanza nakula rafiki yangu.
Na wapishi wa hapa mahodari na maini tu na mafirigisi nafikiri.
Maini.
Sasa huku tukizungumza, wewe endelea, mimi siwezi.
Naam. Ndio.
Mimi bwana kama mke wangu hajawa usoni pangu siwezi kula.
Haya.
Sasa nasemaje bwana? Mmeambiwa wewe unahusiana na mambo ya saruji. Bale sikuwahi kukwambia lakini ndo tuko site. Sasa mimi nataka nini bwana? Saruji bwana, kiasi mifuko 100 nipate. Mifuko 100.
Mifuko 100.
Na saruji nasikia iko mikononi mwako.
Ndio mimi ndo ninahusika. Sasa mifuko 100 hii unaitaka kwa njia gani bwana Mashaka?
Kopeshwe.
Yote 100?
Yote 100 tunatoka mbali ati. Usione sasa hivi kwa kushakuwa tena huko ehe.
Sasa
Shida yangu ndo shida yako.
mimi sasa ninakumbuka wapi tunapotoka bwana Mashaka, na kwa kukusaidia ulipe japo nusu ya mali, 50 ulipe, 50 nitakukopesha.
Shoot, iweze kuonyesha pali debit na credit.
Angalau kuonyesha ina credit.
Basi nitalipa 50.
Ukifanya hivyo tafadhali
Nitalipa 50. Nitalipa 50. Mimi sina matatizo.
utalipa. Basi sawa, hizo utapata.
Nitalipa 50.
Utapata.
Mifuko sasa nije lini kuchukua? Maanake ujenzi mie kilichoniweka ilikuwa saruji tu, mawe tayari. Kama gari za dongo foundation hiyo jambo la mara moja. Mie nijue saruji nitaipata lini au ninapoleta pesa za mifuko 50.
Wewe utapokuwa tayari na saruji tutapata wakati huo.
Huo.
Wewe ukishaleta pesa wakati huo.
Hapo tumemaliza kazi, tumemaliza kazi. Mwambie aje aondoshe bwana, mimi siwezi bwana. Njaa maana yake nina njaa ubao, lakini bwana kama hayupo mke wangu siwezi bwana wewe.
Na ukweli.
Huwa naona sijui kama mkila atatokezea sasa hivi hapo.
La.
Wallahi yake. Mwambie aje aondoshe. Nani kwa anaitwa nani jamaa?
Yule nani nahoda?
Huyu nahoda keshahama. Huyu anoleta huyu anaitwa sijui anachokozwa, si mfupa huyu.
Yupi? Na kile chembamba chembamba kile. Mfupa ule.
Mwite, mwambie aje aondoshe.
Bwana Mfupa. Njoo bwana.
Tayari.
Haya.
Haya, vipi?
Ondosha.
Ondosha.
Niendeshe vipi?
Hii moja. Ndio
Niendeshe basi au niendeshe manake sijafahamu bana.
huyu mwenzangu hakula.
Mimi sikula.
Nimemwagizishia kwa sababu ya huyu mwenzangu, na mwenzangu hakula chakula.
Mimi siwezi.
Sasa huwa sisi tunachokipakua hoteli bana ndo tushakipakua.
Kwa hivyo sasa
Sasa kurudishwa kule kule itakuwa shida.
Kwani wewe kwani nani hapa? Wewe ndo mkubwa hii hoteli?
Sasa mimi ndio mfanya kazi, nimepeleka ripoti kule ati bana.
Basi unaambiwa rudisha rudisha, kwani lazima nilipwe?
Ina maana hii itakuwa kwenye malipo au sio sasa?
Si kazi yako.
si kazi yako.
Haya sawa. Sawa, tufahamiane bana hii hoteli bana.
Wewe kitu kwani tumegusa? Huyu mkorofi sana huyu.
Haiwi kwa watu wanakuja kupakuliwa ikiwa alafu rudishwa ni anakwenda haya bana, haya mambo hayaendi bana.
Sasa huyu mbona hana lugha nzuri ya kazi huyu?
Si lugha sasa bana, tufahamiane bana.
Basi utalipwa.
Hayo maneno sasa.
Una wasiwasi wa nini wewe?
Patalipwa.
Sawa mzee. Huyu jamaa hali biriani.
Wasiwasi wako uko wapi? Nani?
Haijakuhusu. Wewe si ungetizama hii bwana na maneno ya uchokozi. Hadi biriani imemhusu nini?
Si kazi yake.
Sasa alhamdulillah, sasa umeniweka pazuri. Soda mkutilie. Mimi naitaka lakini wallahi na hamnayo, lakini siwezi mimi bwana.
Lakini
Mimi kidadi siwezi kabisa. Bwana. Na kama nitaipata mifuko 50 bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu akuja akuzidishie kila la kheri bwana. Lazima tusaidie tusife tukaliwa na mbwa bwana.
Na kwa siku hizi rafiki yangu
Halafu utakuja kunifanyia na mpango wa waya za kujengea.
hizo nitakuja hiyo taratibu taratibu.
Si misumari. Misumari.
Lakini sasa mambo yote kujenga sawa, lakini na kulima sijui vipi mwenzangu, kwa sababu pia ni mambo muhimu hayo.
Kulima nalima. Kulima nalima. Kulima nalima. Hata ami kanambia pale asubuhi habari ya kulima. Nikajibabaisha babaisha nalima konde ati mimi konde sinayo. Konde ninayo Nifahamu?
Haya. Haya bwana Mfupa njoo.
Naam.
Nikiandikwa humu hamna kitu. Imeandikwa ni wakati wa Coca-Cola.
Basi kiasi gani?
Njoo counter. Mambo yote counter.
Haya sawa.
Nenda counter.
Bana sasa mimi nakwenda zangu.
Sasa wewe nenda.
Umenifahamu? Mimi tena tutaonana huko huko.
Sawa.
Nakwenda kuzisaka pesa za mifuko 50, nikishakupata tutaonana huko.
Itakuwa mambo yote sawa sawa.
Haya bwana. Lipa hapo pesa.
Haya, kiasi gani kaka?
Shilingi nusu 600 na soda moja, 1240 itakuja.
Zote zote.
Sasa sahani mbili bana.
Sahani mbili.
Sahani mbili.
Itakuwa 2340.
2340.
2340.
Hizi.
Nakujua bwana wewe huna matatizo bwana.
Sina matatizo.
Kwa ndio maana kasi na asasi sana.
Bado 340.
Hizi tayari hizo.
Hizi 2000 tu.
Hizi.
Bado 140.
Basi bwana tena utuletee hizo mambo, huyu mteja wetu wa siku
Basi sawa sawa mteja wenu.
Sasa tuletee
zote. Wa siku zote. Mteja wetu wa siku zote.
Wa siku zote.
mteja wetu wa siku zote.
Wa siku zote huyo.
Asante.
Pale ndipo anafanya hiyo kitu.
Haya.
Haya bwana, karibu tena.
Haya bwana, asante.
Asante.
Uje mapema na wahi na siku ya pesa hapa bwana asubuhi.
Ala pia nasikia pesa basi na wengine nitawaambia waje Unity Restaurant.
Haya bwana, unajitupa sana wewe bwana. Sawa sawa.
Haya.
Haya karibu.
Kwa hivyo ushamtegemea mteja wetu wa siku zote hapo.
Asante. Zote anakuja kumfahamu leo kabla kanzu tu ile.
Haya. Haya, asante.
Hadija,
Labeka dada.
hebu njoo mara moja.
Mimi
Vipi, chakula ushamaliza huko?
nishamaliza, nishaweka juu ya meza.
Maji umeweka kunawa, glasi,
Nimeweka vyakula tu dada, maji sijaweka.
upepeo ule unaomwekea shemeji yako wakati akija akila lazima apepeo, umeweka?
Si mpaka tupokuja vipi?
Ina maana humu ndani ya nyumba kila siku nikufunze wewe. Ninakwambia unapoweka chakula tafadhali maji uweke, upepeo ule umweke shemeji yako. Kila siku nitakufunza mpaka lini? Leo uko hapa, kesho uko kwengine. Hebu wewe mwenye fikiri.
Lakini dada, niambia nikae ndani nisome.
Kelele. Sitakujibiwa mimi.
Basi dada,
Na siku hizi naona unaanza kuharibika ndani ya nyumba. Wewe mwari, huu uwanja nini unafika mpaka huku? Kweli ndani ya nyumba ndo tutakwenda hivyo?
si nimejipaka tu rangi hapa, nimetoka
Mambo haya mimi siyataki kabisa. Nataka ukae ndani ya nyumba ninalokuambia unisikilize, sio nalotaka wewe ufanye. Nenda katayarishe hivyo vitu.
naenda kuweka hayo maji.
Kaweke. Ha? Mtoto ndani ya nyumba yuko hivi. Hatari hii. Watoto wa siku hizi useme nao vipi atakusikie hao? Na huyu ndo anaanza huyu. Imekuwa leo anja, kesho atakuja jitia rangi za midomo. Vipi?
Nishaweka maji.
Ushaweka eh? Haya, nenda zako ndani basi ukadurusu mabuku yako. Umesikia hivyo?
Ah.
Hebu mtu wenyewe haaminiki, hakunkalia uzuri, sasa hebu kavitizame hivyo vyakula huko.
Hodi.
Hodi huku. Karibu.
Haya.
Karibu upite.
Asante.
Bi Maimuna.
Oh, vipi salama?
Salama wewe tu.
Alhamdulillah salama. Habari za hapa?
Za hapa salama.
Vipi mambo?
Mambo salama tu.
Haya vipi alishiaje tena jana?
Yale mambo naona kidogo yalikwisha salama mwenzangu.
Mimi nilikuwa nikiomba achwe.
Aka?
Wallahi nikiomba achwe.
Haya, ukiomba watu umekusudia nini? Naona mumeo.
Na mume wangu lakini hanipendi yule bibi.
Ndo muombe mabaya basi shoga yangu.
Wallahi hanipendi bure, ingekuwa angalau nimemkosa. Akiniona hunivimbia kama paka marikiti. Basi wasokupenda na usimpende.
Usifanye hivyo shoga yangu.
Kweli kwa sababu haiwi.
Unajua leo akiachwa nje kumoto yule.
Ataiona jua kama moto na jua pia kali huko nje.
Mtume au usimwombe mabaya.
Na ni muombe mazuri naye hanipendi.
Nafikiri baada ya uko kutoka kwenda kuazima nguo yule anataka kwenda kuirejesha, ndo lilipotokea lile kitu. Itakuwa ndo hivyo hivyo. Ndo mume akahakukubali. Kuni mkononi zikacheza.
Nakwambia.
Hodi. Hodi.
Hodi huku.
Wenzetu nyie mnasema hamsikia hata hodi eh?
Mashoga. Karibuni jirani, karibuni
Haya, asante.
Salama wazima.
salama.
Karibuni, karibuni mkae, karibuni.
Karibuni mkae jamani.
Za hapa wazima wazima.
Na hapa.
Nasikia cheti mnasema tunasema hodi hamsikini.
Bibi wewe huonekani.
Tatuweza sile tena.
Za kwako mume hajambo na wanao wazima.
Nipo. Salama alhamdulillah. Jambo, jambo wazima.
Ha, jirani vipi salama?
Nyie tu.
Salama nyie tu.
Za hapa
Za hapa
Karibuni.
wazima bwana watoto.
salama. Wote hawa jambo nashukuru.
Naona leo tumekutana.
Naona nakwambia timu imetimia.
Nakwambia tujaonana siku nyingi kama hivi eh.
Salama. Hatujaonana mwenzangu.
Basi nikiona kama hivi utamani tena ile nitoke
Lakini
nifuyange tu.
utafanya nini? Ndio tumeolewa mwenzangu.
Unakumbuka ile ruhusa mguu wako?
Nakwambia lakini ndio tena haipo sasa hivi niko na mume wangu.
Haipo sasa. Haipo.
Naona mnasema tumekumbuka kuna mpya gani?
Mwenzangu flu imenishika.
Kuna mpya tu, kuna jirani nyumba ya tatu hapa.
Haya.
Gomvi si dogo.
Sijayapata bibi.
Wameazima na nguo nakwambia ndo ninafika tu hapa tena ndo ninamkumbusha. Vipi aliishiaje tena ya jana?
Kuni mkononi bibi.
Sina la kukwambia.
Bwana, kuni mkononi.
Kisa kuazima na kanzu.
Ngumi tena.
Mwenye kachachamana ataka nguo yake alipwe.
Ataka nguo yake na nguo yake kaenda nayo dansini, sijui kavutana vutana vutana imechanika.
Sina la kukwambia.
Imechanika.
Pema hapo nguo siku hizi nguo hainunuliki.
Angenunua yake yasingemfika.
Nguo 30,000 40,000.
Na ndo ana mume huyo.
Muradi aonekane au vipi?
Sasa ndio utabani.
Kama mume wangu kanunulia.
Aonekane.
Kumbe la.
Kumbe daho.
Lakini yote tisa kwanza hiyo. Nisigeuke mwazima jamvi ushapika?
Shoga yangu leo sijapika.
Hujapika?
Sijapika tena katika siku hiyo nilochelewa chakula leo moja. Sijapika.
Sasa hiyo wenye umetoka mpaka saa hizi hajapika, wamezona kurudi kazini mpaka saa hizi mmekuwa mpaka jimbo na kwenda hamjapika.
Ah, kwa time hizo tena itakuwa tayari. Kwani natoka kabla hivyo?
Bibi si sio kwa nini siwezi kukuficha bibi, sijala njaa inaniuma hata sijapika. Na unanijua mimi.
Sasa umetumainia nini?
Jikoni sipawezi kukaa. Najua ngeenda kwa Bimkasi pengine kapika atanipa na nikija kwako sasa ngeenda kwa Bimkasi nikila sina shiba.
Na mjane lazima ale ashibe apate nyendo za usiku.
Maana unajua mimi sili sana kwa sababu sitaki kuja kutoka tumbo.
Mtategemea hayo. Unataka chef shefu.
Chef chef nipe.
Ala.
Na leo maana kaanzia nyumbani.
Makubwa. Sasa shogangu utakula wapi?
Kama mjapika nitaenda zangu japo chips kula kidogo basi.
Chips ya matumbo yanatangazwa ndani ya maredio na matv ya kuharisha husikii?
Bibi jirani bibi wanohara matumbo yao mabovu.
Kama tujikinge matumbo yao mabovu eh?
Mimi ala sihari. Habi matumbo mabovu.
Ina hiari hapo ukale ubuge kuliko kutafuta mchele.